Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Kupitia programu hizi watapatikana wataalamu wenye maarifa, ujuzi, ufahamu wa kina wa jinsi taasisi za umma na za binafsi zinavyofanya kazi na kuhakikisha uwazi na uwajibikaji katika matumizi ya fedha au rasilimali. Tunatarajia wataalamu hawa watakapomaliza masomo yao na kwenda kufanya kazi katika makampuni, taasisi, mashirika mbalimbali ya umma na binafsi, watatumia maarifa haya kwa uadilifu na kwa uwajibikaji ili kuchangia katika ukuaji wa maendeleo ya taifa yetu. Vitu vyote vinataka discipline. Unaweza kuwa na mtaalamu mzuri super, lakini lazima una discipline katika kutekeleza yale ambayo yamumuri. Sasa hivi tumekuwa na upungufu wa wataalamu, niseme unakuta miradi inaanzishwa, inafika mwisho ndio inakuja kuwa audited, inakuwa tunaita postmortem. Postmortem manake after the body, mtu kashafariki ndio anamtumbua. Inatakiwa mapema kabisa, mradi unaendelea, kazi inafanyika pale pale na ukaguzi unafanyika, ili kama kuna dosari tuzitambue mapema, tusipate hasara sana kama ni hasara inapatikana. Tunatakiwa twende, tunasema real time, tufanye vile. Na mategemeo yetu kwamba mkimaliza chuo mtakuwa mabalozi wetu wazuri katika hiyo.
Tukaona kwamba kuna mahitaji makubwa ya auditor ready graduates, kwa maana akimaliza chuo awe tayari kuanza kuingia kwenye sekta ya auditing. Kwa hiyo tukasema okay, basi tuanzishe na course nyingine ya auditing ambapo sasa tunategemea Dajostina utatusaidia sana, tutakuletea vijana wakati wa field, tutakuletea interns ili utusaidie sana kuhakikisha kwamba chuo chetu kinatoa graduate ambao wanaendana na mategemeo na wanakidhi mahitaji ya soko. Hatua ni safari. Safari hii huanzishwa na mitaala, na shahada hizi mbili utazindua hizi punde, imepitia hatua mbalimbali, ikiwa ni pamoja na uzoefu wetu tulionao sisi katika kutengeneza hizi course. Chuo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama alivyokueleza, chuo chenu hiki cha wizara, chuo cha bodi, sasa hivi tuna kozi jumla kozi 71, ambapo tuna kozi 16 ngazi ya cheti, kozi 17 ngazi ya shahada na kozi 24 katika ngazi ya shahada. Na kwa upande wa uzamili kwa maana ya masters tuna kozi 14. Lakini tunategemea mwenendo wetu sisi wa uzalishaji wa kozi ni gurudumu ambalo halisimami. Kwa hiyo hizi kozi ambazo unazizindua ni kati ya kozi 5 mpya za mwaka huu. Kwa hiyo tayari tumeshazindua kozi ya bachelor degree in multimedia mass communication. Tulikuwa tunalenga kutoa wataalamu waandishi wa habari ambao wanajua kutumia teknolojia kwenye kuandaa habari, lakini sisi kama chuo cha wizara tulikuwa tumelenga kutoa wataalamu wa habari ambao wanaweza wakaripoti habari za uchumi, maendeleo, fedha na mipango kwa weledi wa hali ya juu, tofauti na mwandishi wa kawaida ambaye labda angetoka kwenye chuo ambacho sio chuo cha accountancy kama chuo chetu. Lakini vile tunategemea kuzindua bachelor degree ya Records and Information Management na baadaye shahada ya uzamili katika usimamizi wa elimu kwa maana Masters in Education Management.
Vijana wetu tunawaandaa namna hiyo kwenda nje ya nchi kuweza kutake fursa ambazo zipo na hasa kuzingatia katika ukaguzi wa miradi na kutoa ushauri miradi mbalimbali nchini na kuangalia value for money kupitia audit and quality, kupitia audit assurance courses.
Mimi binafsi nimetamani kama kozi hizi zingeanza wakati ule ambao tukiwepo, basi na sisi tungefikika kidogo na kuongezewa ujuzi kidogo katika maeneo fulani fulani kama ya tax audits, na vijana wetu tulionao kwenye firms, tax audit, forensic audit and investigation. Tunaomba kama chuo kitapenda kiwe kinatoa 2-3 weeks course, short courses kwenye maeneo haya, pia itatusaidia nasi tutatuma vijana wetu waweze kushiriki.
Shahada hizi mbili zilianzishwa ili kukidhi mahitaji ya soko ya wataalamu wa uhasibu wa fedha pamoja na wakaguzi wa hesabu. Najua nchi yetu imekuwa ikifanya mabadiliko mbalimbali ikiwemo na kuendesha miradi mikubwa ambayo inatumia fedha nyingi.
Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kuwa na wataalamu thabiti wa kuweza kusimamia fedha za serikali.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.